Hivi Manyanya unanichukuliaje mimi? Eh? Naona kabisa umeanza kukataka kaka binti.
Shut up, wife.
Yes. Manyanya umeanza kuwa malaya.
Unawezaje kuzungumza maneno machafu kama hayo mbele ya binti kama huyu ambaye ananiheshimu? Unanichukuliaje, Violet? Kwa nini uzingatie heshima yangu na mipaka kama mumeo? Kila sehemu tu unazungumza ovyo? Au kwa sababu sikupigi, sikufanyi chochote pale ambapo nakosea unahisi unaniweza? Unahisi unanimudu? No, tusifikie hatua hiyo. Naweza ngafanya kitu chochote kwako pale ambapo nakosea, lakini naacha kwa sababu nakuheshimu na ninaheshimu utu wako. Usinidharau kiasi hicho. Leo binti huyu anafanya hivi, kesho atanifanyiaje mbele yako? Sawa, nimekosea, lakini ungenisubiri chumbani basi ukanikanya, ukanielekeza, tukayamaliza, sawa, ikaishia ndani. Lakini sio hadharani mbele ya huyu binti unaongea hivi, atanichukuliaje? Ipo lugha ya kuzungumza na mtu unayemheshimu mbele za watu, lakini sio maneno kama haya ambayo umeongea kwako, wife. Chunga sana mdomo wako and don't try me like that.
Pole dada.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda.
Amani bwana. Amani unamtekenya bwana wewe. Amani usinishike hivyo bwana, usinishike hivyo. Unajua wewe Amani bwana wewe. Nikumbatie. Amani nikumbatie. Utaki? Naondoka. Nitaondoka kweli Amani. Amani. Amani, unajua nakupenda.
Wewe unajua nimekaa muda mrefu hapa na kuangalia tu. Yaani unaonyesha kuna ndoto unaiota na ni ndoto ya mapenzi. Lakini kila nikikaa nisikilizie, labda utanitaja paka paka paka, haunitaji. Una kazi ya kutaja Amani, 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 Amani. Vipi?
Nimemtaja nani?
Umetaja Amani na kupenda sana.
Unajua nini mume wangu? Wewe kuna kitu haukijui na sijawahi kukwambia. Unajua toka udogoni unaitwa Mudi mpaka hapo ulipofikia ni Mudi tu. Kwa mimi kwa upande wangu hilo jina la Mudi silipendi. Kwa hiyo nikaamua kukutafutia jina la mimi binafsi ambalo nikiwa mwenyewe peke yangu ndo napenda kukuita. Kwa majina yote nikaona tu nikuchagulie jina la Amani. Amani kwa nini? Kwa sababu wewe ndo mume wangu, wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu changu. Ndio maana nikasema hapa jina la kumuita ni Amani tu. Na hilo jina mimi nilikuwa naliita kwa siri. Sema leo tu wewe umelishtukia, yani umejua siri yangu. Kwa hiyo wewe mume wangu ni amani, amani ya moyo wangu.
Unajua ulikuwa unanichanganya, ulikuwa unanivuruga kweli yani. Kwa hiyo kumbe kuna jina lingine umenipa naitwa Amani, afu uniambii, una tabia mbaya hiyo mke wangu wewe. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa naitwa Mudi Kubwa, Mudi Muzungu, Amani wa Sindi. Ah, Nimelipenda. Samahani mke wangu, basi wewe endelea tu kuenjoy kwenye ndoto yako na Amani, sawa eh?
Sema nini? Ukiwa umemwona mtu amelala anaota usimwamshe. Kwa sababu muda huo hujui mimi niko wapi, nafanya nini, eh? Mtu na enjoy starehe zangu umenikatisha. Namuota Amani wangu huko na wewe unaniamsha. Kwa hiyo mimi sipendi, sio unaniamsha.
Basi samahani mke wangu, uendelea kumuota Amani wako, sawa eh? Ota basi. Mudi kubwa, mudi muzungu, pakalaba, Amani wa Sindi. Penda jina limekaa unyama. Amani.
Wife, nilikuwa nataka kutoka, lakini naona dining table hakuna kitu pale. Vipi kuhusu breakfast?
Unauliza mimi kuhusu breakfast? Kama nani yani? Si umtafute Skora?
Lakini wewe si ndio mama mwenye nyumba? Nategemea nikuulize wewe, alafu pengine wewe ndio muulize Skola. Ina Skola wapi na wapi?
Mama mwenye nyumba? Bwana, mimi siwezi kukuandalia chochote. Wewe mtafute Skora, mwambie nataka chai. Alafu sasa hivi kuhusu vitu chochote kinachokuhusu, mtafute Skora mwambie. Kama ulikuwa na hiyo power ya kunipiga mbele yake, unashindwa nini kwenda kumwambia kwamba unahisi njaa, unataka chai? Eh? Usinichoshe, yani siwezi kufanya chochote. Wewe nenda kamtafute mwambie kama unahitaji chai ya kweli.
Okay, sawa. Mambo sio mengi saizi asubuhi. Kwa nipe straight answer. Napata breakfast ama sipati?
Ha? Hivi unavyonikazia hayo macho unahisi mimi nakuogopa? Eh? Hivi mwenyewe unanichukuliaje? Yaani jana unipige, unanipiga kama mbwa au sijui unaniona mtumwa wako, umenipiga afu asubuhi nianze kukunyenyekea, yani nikuandalie chai, wewe. Aisee mimi sinaga nidhamu ya uoga kwa bahati mbaya. Yes. Jana umenipiga, leo niamke asubuhi mimi yani mimi niandae chai yako nikuandalie vizuri sijui nini ili uende kazini sijui. Siwezi. Tena tashukuru Mungu nimekuonea huruma. Hivi unajua jana mimi ningekulaza ndani? Yes. Yaani saa hizi asubuhi ungekuwa unatoka polisi. Na imani hata ungekuwa unaniheshimu sasa. Alafu mimi sio mwanamke tu, yani mwanamke tu wa ovyo asiyejitambua, asiyejielewa. Najua sheria vizuri na nini na hera, naweza kufanya chochote kwa wakati wowote. But nilikuheshimu tu jana. Sijui unanielewa? Alafu naomba usinipandishe hasira. Eti unajiita mwanasheria unampiga mwanamke. Hivi hii dunia sasa hivi kuna mtu anampiga mwanamke? Eh? Unapata wapi hiyo power ya kunipiga? Wewe. Alafu eti unajiita mwanasheria. Mwanasheria gani mshamba wewe? Eh? Tena naomba usinizoee manyanya. Tena naomba usinipandishe hasira. Wewe. Wewe.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, utakufa.
Sawa.
Yaani Amani, kabla ya chochote kile nataka nikusimulie leo kuna ndoto nimeiota Amani. Sema ibaki kidogo tu nikamatwe. Sema kabla sijakusimulia, twende ndani. Si unajua tena hapa mazingira mama, macho ya watu nini.
Ndani tukaongee nini? Alafu unajua nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana Cindy. Kwa sababu kuna mazungumzo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe.
Amani, nisikilize kwanza. Twende ndani nikuhadisie hiki ambacho, yani hiki kimuemue changu cha ndoto yangu nikuhadisie, afu hayo mambo mengine tutaongea. Mbona unataka kunikata vibe langu Amani?
Cindy, wewe unahisi mimi nakutania? Au unahisi mimi nafanya matani hapa? Niko serious.
Haya niambie. Maana kukata na vibe huko. Unaona mimi nikiongea nitafaidi. Niambie.
Unajua Cindy, mimi nimekaa nikafikiria sana. Nikasema hapana. Unajua haya maisha ambayo mimi naishi sio maisha ambayo natakiwa kuyaishi. Ni kwa sababu mimi ni mtu wa misingi ya kidini. Alafu isitoshe Cindy, wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo haya mazoea haya yakiendelea, wewe utanitoa mimi kwenye uwepo wa Mungu. Yaani kuna kipindi nasali lakini nafsi yangu inaniambia kabisa kwamba mimi najiona ni mnafiki mbele za Mungu. Yaani hii dhambi ya kutembea na mke wa mtu mimi Cindy inanitafuna. Yaani inanitafuna sana. Nakosa uhuru kabisa kumtafuta Mungu wangu. Uwepo wa Mungu unaisha kabisa kwenye maisha yangu. Mara kumi basi Cindy ungekuwa sio hata mke wa mtu, ningesema ngoja nikuoe. Lakini Cindy wewe ni mke wa mtu. Yaani nimefika mwisho Cindy. Na nakuomba kuanzia leo mimi sikuhitaji tena ufike mahali hapa. Na hata zile biashara zako za uji naomba usiniletee kuanzia leo, hiyo mwanzo na mwisho. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Amani, mimi sitaki utani wa hivyo. Na naomba nikuombe, sitaki yani usije ukanitania kwa aina hiyo. Najijua kabisa moyo wangu mdogo. Kwa hiyo utani wa staili hiyo siutaki babangu. Yaani nitanie vingine vyote, lakini usije ukaniambia hivyo.
Cindy, mimi natania? Mimi sitanie Cindy. Tena hichi kitu naongea hata Mungu mwenyewe ananisikia. Alafu kingine nimechoka kutumika. Yaani ukiwa na shida zako huko umegombana na mumeo, una stress za maisha yako, unakuja kwangu kwa ajili ya kutaka furaha. Sihitaji tena. Toka nyumbani kwangu. Cindy, toka nyumbani kwangu. Hivi unahisi kama vile natania? Cindy, nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Vipi, mbona sikuelewi? Nini?
Jordan, vipi tena?
Samahani, sio kwamba nimepanga kukuleta humu, lakini mama yupo ndani, kwa ndo maana nikaona tuje humu.
Kwa hiyo kama mamako yuko ndani, kwa nini uliniita?
Kipindi ambacho nilikuwa nakuita alikuwa bado hajafika, lakini kipindi wewe unashuka tunaenda kaja, kwa nimeshindwa kumzuia na hapendi niende mbali, kwa ndo maana nikaona bora hapa tu hapa karibu.
Ah, kwa mamako yuko ndani. Basi naomba nauli mimi nirudi. Umeleta kufanya nini?
Dima, sidiwa, nisaidie basi kidogo.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Dima, unajua kabisa kwamba ningekuita ninataka. Usinifanyie hivyo basi, tufanye hata kidogo basi.
Jordan, uko serious? Tufanyie humu. Humu? Humu. Hivi unaichukuliaje mimi? Eh? Jordan, uko na akili timamu kweli wewe? Yaani unanileta kwenye huu mjengo tuje tufanye mapenzi. Hebu ngoja nikuulize swali, unanionaje? Yaani unanichukuliaje kwenye ubongo wako? Unaniona bei rahisi eh? Unaniweza sana, si ndio? Tuheshimiane Jordan, tuheshimiane. Si unanielewa?
Dima, usiseme hivyo basi. Hata mimi pia sina mwili, kama kufanya tunafanya wote. Kwa hiyo mimi pia nifikirie basi Dima, usinifanyie hivyo kidogo basi. Unajua nimezidiwa sana. Halo. Nipo hapa juu hapa dukani. Narudi sasa hivi mke wangu amekuja tu hapa juu mara moja, kuna vitu nimekuja kuchukua. Narudi bwana, sasa hivi tu. Haya, haya bwana, nawe.
Mama yako. Kwa siku hizi mama yako kageuka mkeo, si ndio? Hivi Jordan, unaona mimi fala eh? Yaani umeleta mwanamke ndani, mimi unaleta katika hiki kijumba. Hivi una akili timamu wewe? Unanichukuliaje yani?
Unajua nilisahau kuelekeza vizuri. Huyu ni bibi yangu. Unajua sio mama yangu wa kunizaa, ila ni bibi yangu alinilea sana yani. Kwa mpaka kuna hatua nilikuwa namuita mama, kwa ndo maana, lakini huyu ni bibi.
Bibi yako wakati nasikia unamuita mkeo.
Ah jamani. Si umeona kabisa huyu ni bibi, wana hapa nimemsevu kikongwe jamani. Ni bibi. Sasa namuitaje mama hivyo wakati ni bibi? Dima, sijui mwenzio, nihurumie basi. Unajua muda wote tuko nabishana hapa tungekuwa tumeshamaliza kidogo basi. Unajua ugonjwa wangu nikikuita tena hivyo ndo nakuwa hivyo.
Habari yako?
Shikamoo baba.
Marhaba. Naona angalia TV mwenyewe. Sawa, sasa nikusumbue kidogo. Maana nimechoka hapa nilipo, nikiingia huko ndani nikioga naona kama nitateseka. Kwa hiyo nifanyie mpango wa chakula kabisa ili nile, nikimaliza nikapumzike tu.
Sasa hatujapika.
Kwa nini?
Madam kasema nisipike.
Kwa hiyo maana hujala pia.
Alirudi na chips.
Ah, amekula chips. Sawa, enjoy. Sasa hizi. Eti wife, ratiba ya chakula leo ikoje? Maana nimemuuliza dada hapo akasema kwamba alimwambia asipike kabisa. Wewe unazungumza na wewe? Violet.
Violet, hivi unakijua vizuri hicho kitendo ambacho unakifanya? Na unaielewa vizuri hiyo mbegu unaoipanda kwa mikono yako na akili zako mwenyewe? Lakini pia una uhakika unaweza kuhandle matokeo yatakayotokana na hivi vitendo ambavyo unavianzisha. Sawa.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba waza.